Tunatambua mchango wa wakulima especially kwenye pamba. Inawezekana hiyo nusu gharama kwenye majadiliano tunayoendelea nayo, mlipe tu mmoja hiyo nusu gharama, ile nyingine msilipe. Tunajadiliana, ninaamini kama ambavyo tumekuwa na majadiliano na wameridhia hizo trekta 20, trekta 30 ziwe eneo la Busega. Busega watakuwa na 30, Bariadi TC 30, Bariadi DC nao 30, Meatu kwa jiografia yake ya ukubwa wao watakuwa na 40 40. Lakini kama zitaonekana nazo hizi hazitoshi, bado haiwezi kawa na sawa na wakati ambao hatuna kabisa, si ndio hivyo? Ombi langu kwenu wazazi wangu, moja, kwenye vyama vyetu vya msingi tuliko huku tuweze kujiorozesha na wasaidizi wangu ambao ni maafisa ugani pamoja na afisa kilimo watapita kabla mjaanza msimu kutoa elimu na mashauriano na kwa changamoto. Lakini pia kuna wataalamu watakaoongezeka watakao kuja kusaidia kwa mkoa mzima wote wa Simiyu watakuwepo 800. Tunajadili tuone tutapata mgao wa ngapi ambao tutawashusha kwenu mnapolima ili mlime kilimo chenye tija. Hatutaki mlime alafu navuna kidogo. Maumivu ni makubwa ya muda na gharama mlizozitumia. Lakini lingine, madhara ya kuchanganya mazao kwenye eneo moja. Nataka tutoke kwenye hatua hiyo, twende kwenye hatua ambayo ni rafiki, ili muweze kuona faida ya kulima eneo dogo uvune sana. Lakini pia hata mbolea zitakazotumika au dawa zitakazotumika, tunakusudia ziwe ni mbolea za maji, kwa sababu zilizofanyiwa utafiti ili kuondoa changamoto na kadhia mlionayo.